Tusifikiri kwamba kutoa nasaha na kutoa mawaidha manake kuzungumza upande wa kheri tu. Na upande wa shari uzungumzwe, kwa sababu mtu hajui thamani ya mwangaza kama hajajua kiza kiko vipi. Ndio maana mtu aliyepata mtihani wa kutokuona ukimwambia taa hii ina nguvu kweli, atakwambia mimi najuaje kama taa hii ina mwangaza mkali? Kwa sababu yeye hana uwezo wa kuona, muda wote uko kwenye kiza cha upofu. Kwa hivyo kama hujajua kiza, huwezi kujua thamani ya nini, ya mwangaza. Kwa hivyo tuangalie misingi ya tabia mbaya, na lengo lake sio kuiga, lengo lake kuepuka. Alisema mshairi mmoja wa Kiarabu, araftu sharra la lisharri lakin litawqihi wa man la ya'rifu sharra minan nasi waqa'a fihi. Nimeujua ubaya si kwa ajili ya kuutenda ubaya, lakini kwa ajili ya kuuepuka. Na yoyote ambaye haujui ubaya ulivyo huenda akaanguka. Kwani wewe ikiwa hujui kutofautisha baina sumu na asali, si hatari kwako? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kama hujui kutofautisha baina asali na sumu, ni hatari kwako. Ni lazima ujue asali ni nini na sumu ni nini. Kwa hivyo lazima ufike mahala na ubaya misingi yake uijue kwa ajili ya kuuepuka. Na hata katika utoaji wa mawaidha, kwani watu wabaya hawahitaji kupewa mawaidha? Sasa unampa mawaidha vipi ikiwa ubaya wake huujui? Unamfikiaje? Ndio moja katika mambo ambayo huwaambia wenzangu wengine, wala si kwa sababu niko hapa, kwamba shughuli za tablighi zina mambo mengine mazuri ambayo hayapatikani katika makundi mengine ya Kiislamu. Moja ni lipi? Moja kwamba watu wa tablighi wana uwezo wa kumfikia mwema na mbaya, na wanaweza kumshirikisha hata mwenye tabia mbaya katika tablighi kidogo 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 mpaka wakamrekebisha. Wanaweza. Wana program taratibu sana mpaka mtu anapenda kile kitu. Wengine sioni sana kuwa wanayo haya. Sikatai, ni Waislamu wenzetu na wao wana njia zao, lakini iko faida vile vile katika makundi haya ya tablighi katika kumfikia mtu. Na kwa hivyo kujua misingi ya tabia mbaya ni jambo muhimu sana, hasa kwa watu wa kundi la tablighi.